Nyumba ya Mungu. 7, kufurahi daima. 8, kufanya kazi ya Mungu. Ee Mungu tusaidie.
Tukae.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ni jambo la kumshukuru Mungu sababu ametulinda wiki nzima mpaka ametufikisha siku hii ya leo, siku ya Jumamosi ile hitimisho wa makambi. Basi walioko mbele yenu ni wanachama wa Pathfinder wa kanisa la Tarakea. Wako mbele yenu kwa ajili ya kuwaletea programu waliojiandaa nayo. Sisi ndiyo Pathfinder kanisa la Tarakea. Kwa jina la Yesu twawasalimu. Kwa jina la Yesu twawasalimu. Tunayo habari njema, sikiliza kwa makini. Kwa jina la Yesu twabarikiwa. Kwa jina la Yesu twabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasemaje? Basi madarasa kama mnavyojua, madarasa watafuta njia yapo madarasa 6 tu. Katika siku ya leo tutakwenda kuangalia madarasa 4. Madarasa 6 ni kama ifuatavyo. Kuanzia darasa la rafiki mpaka darasa la mgunduzi, hao ni junior. Msimamizi mpaka kiongozi, hao ni twins. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda tutakwenda kuwakaribisha darasa la rafiki kwa ajili ya kutuletea programu yao. Mnasemaje? Karibuni.
Kama mnavyojua, Mungu aliumba kwa siku 6 na ya 7 akapumzika.
Siku ya kwanza, Mungu aliumba mbingu na nchi.
Siku ya pili, Mungu alitenganisha maji ya juu na ya chini.
Siku ya tatu, Mungu aliumba majani, mimea na matunda.
Siku ya nne, Mungu aliumba mianga miwili mikubwa, mmoja utawale mchana, mmoja utawale usiku.
Siku ya tano, Mungu aliumba samaki wa baharini na ndege wa angani.
Siku ya sita, Mungu aliumba binadamu pamoja na wanyama.
Siku ya saba, Mungu aliacha kufanya kazi yake yote, akapumzika, akastarehe, akaibariki na kuitakasa. Amina.
Jamani, mnasemaje?
Biblia ina vitabu 66 vimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza vitabu vya Agano la Kale, kundi la pili vitabu vya Agano Jipya. Nitaenda kuwaletea vitabu vya Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthi, Samuel wa kwanza, Samuel wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Zefania, Hagai, Zekaria. Kwa mgawanyo wake, vitabu vya Torati: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Vitabu vya historia: Yoshua, Waamuzi, Ruthi, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta. Vitabu vya mashairi: Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora. Vitabu vya manabii wakubwa: Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel. Vitabu vya manabii wadogo: Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Amina.
Mnasemaje? Hiyo amina itoshe, ongeza amina. Kule nje semeni amina. Hivi nikimuita mtu mzima aje aseme kama hivyo anaweza? Nimuite mtu? Nimuite? Mnasemaje? Haleluya! Basi tutamkaribisha darasa la mwezi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Niko mbele yenu kuwaletea vitabu vya Agano Jipya na mgawanyo wake. Vitabu vya Injili viko vinne: Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Kitabu cha Matendo. Vitabu vya Mitume viko 20, kiko kimoja, Matendo ya Mitume. Vitabu vya nyaraka viko 21: Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Waefeso, Wagalatia, Wafilipi, Wakolosai, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda. Kitabu cha unabii kiko kimoja, Ufunuo. Amina.
Mnasemaje? Mbona amina ndogo sana? Basi kama msemi amina, namuita mtu mzima aje aseme. Njoo wewe. Basi yeye amesema amina, siwezi nikamuita yeye. Basi bila kupoteza muda naweza kukaribisha darasa la mgunduzi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Katika siku ya leo nitakwenda kuwaletea kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kurudi kwa Yesu mara ya pili tunatoa katika kitabu cha Mathayo 24, katika kitabu cha Mathayo 24. Na inasema, na Yesu alipokwisha kwenda, alipotoka hekaluni, wanafunzi wake walimwendea na kumuonyesha majengo ya hekalu. Yesu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Maana halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Na Yesu alipokwisha kuketi katika mlima Mizeituni, wanafunzi wake walimwendea faragha na kumuuliza, Bwana, nini dalili yake na nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Na Yesu akawaambia, amini naambieni, msidanganywe, maana baada ya mimi kutatokea watu wengi wa uongo na manabii wa uongo, na watawadanganya wengi, na upendo wa wengi utapotea, na kutatokea na mtasikia matetesi ya vita na magonjwa mahali mahali, na upendo wa wengi utapotea, na upendo wa wengi utapotea. Katika mafungu machache niliweza kuyasema katika kurudi kwa Yesu mara ya pili, tunaona mambo mengi sasa yanaanza kutokea. Kwa mfano, upendo wa wengi sasa umeanza kupotea na magonjwa mengi yameanza kutokea na vita vimeanza kutokea mahali mahali. Hivyo ndugu zangu, nawashauri tujipange kumpokea Bwana Yesu mawinguni anapokuja na kumlaki mawinguni ili tuende tukakutane katika ufalme wa Bwana. Amina.
Mnasemaje? Alisema kurudi kwa Yesu mara ya pili kunapatikana kitabu gani? Basi tutakaribisha darasa la msindikizo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Moja kwa moja tuende hadi kwenye afya yenye sia. Katika afya yenye sia kuna kipengele kinachohusu madhara ya sigara. Hivi ndugu zangu, wale ambao wanavuta sigara, zina faida gani mwilini mwao? Hazina faida yoyote, bali ni hasara tu. Kwa mfano, hii ni sigara yangu, nikiivuta inasafiri moja kwa moja mpaka kwenye ini, na ule moshi unaenda kuunguza lile ini la huyu mwanadamu. Anapovuta ule moshi unaenda kulichoma na usababisha kifo. Na pia huu moshi unaenda moja kwa moja kwenye mapafu na unaenda kusababisha mapafu yanajaa maji. Na hii sigara inaharibu ubongo. Inaharibuje ubongo? Unaweza ukashangaa mtu amevuta sigara inaenda kwenye ubongo, Au pasi na sababu unashangaa mtu amekuwa kichaa. Sababu ni nini? Sababu ni hii sigara. Nawashauri ndugu zangu, acheni kuvuta sigara. Na mkivuta hii sigara inasababisha hasara kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Hii sigara, empigia mahesabu kwa kila siku mtu anatumia 200 au 500. Anapovuta, pigia mahesabu ya mwaka mzima, anatumia shilingi ngapi? Na upigie ingesaidiaje familia yake? Amen.
Mnasemaje? Tulikuwa tumemsahau darasa la mgunduzi, alibaki mmoja. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Pia katika darasa la Mgunduzi tulijifunza matukio muhimu yaliyotokea katika maendeleo ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Katika mwaka 1844 kukatishwa tamaa kukuu. Katika mwaka 1846 James na Ellen G. White walioana. Katika mwaka 1848 mkutano juu ya Sabato. Mwaka 1850 kazi ya uchapishaji ilianza. Katika mwaka 1853 jina la SDA lilichaguliwa. Katika mwaka 1860 General Conference walipewa njozi ya matengenezo ya afya. Amen.
Tamkaribisha darasa la msimamizi.
Tupo mbele yenu kuwaletea maana ya Ukristo. Ukristo ni kitendo cha kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nitaenda kuwaletea alama zinazomtambulisha mwanafunzi wa kweli. Moja, ana upendo. Mbili, anazaa tunda la Roho. Linatoka katika kitabu cha Galatia 5 mstari ule wa 22 hadi 23. Neno inasema tunda la Roho ni upendo, amani, furaha, uvumilivu, utu wema, upole, kiasi. Juu ya mambo yote hakuna sheria. Tatu, anakuwa kiumbe kipya. Inatoka katika kitabu cha Korinto 5:17. Na inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Nne, anakuwa mtu wa maombi. Tano, anasoma neno la Mungu. Sita, hajipambi kwa nje. Mfano, hajipambi kwa kupaka rangi kucha ama kwa kusuka nywele. Amen. Saba, hupenda mambo aliyokuwa akiyachukia na kuyachukia mambo mabaya aliyokuwa akiyapenda. Mfano, mtu alikuwa hapendi kwenda kanisani, baada ya kuwa Mkristo anapenda kuwa kanisani na kuwashuhudia wengine. Amen.
Nitawaletea njia ambazo zimtambulishi mwanafunzi wa Kikristo. Moja, zinazomtambulisha mwanafunzi wa Kikristo. Moja, anafuata nyayo za Yesu. Mbili, anafanya mapenzi ya Yesu. Njia ambazo zimtambulishi mwanafunzi wa Yesu mpaka kupitia kwenye dhambi. Moja, anapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Utajiri mpaka kuikana imani, uchoyo na ubinafsi. Amen.
Mnasemaje? Basi mimi nitaenda kuwaletea maisha na kazi ya Mama Ellen G. White. Mama Ellen G. White ni nabii kama walivyo manabii wengine. Mama Ellen G. White alizaliwa na dada yake mapacha Novemba 6 mwaka 1826, mwaka 1827. Baada ya Mama Ellen G. White kuzaliwa, alikuwa shuleni. Alipokuwa shuleni, mwenzake kwa bahati mbaya alimpiga jiwe sehemu za usoni, na alipompiga jiwe karibu amuue, na alidhoofisha sana afya yake. Mama Ellen G. White alipofikisha umri wa miaka 11, alimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na akaamua kubatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Alipobatizwa alianza kuhudhuria mikutano ya Waadventista wa Sabato ambayo ilikuwa ikiendeshwa na William Miller. Mikutano hiyo ilimgusa sana na akaamini kuwa Yesu anaweza karudi mara ya pili. Ilipofika Agosti 9, Ilipofika mwaka 1846 asubuhi, alipokuwa ameenda kanisani na wenzake wanne, ghafla alihamishwa katika dunia na akaona kama mbingu akaona watakatifu wanaelekea mji wa Yerusalemu. Njozi haya aliweza hata kuwaelezea wenzake na akawaelezea hata Waadventista wenzake. Lakini ilipofika mwaka 1840 ilipofika mwaka wa 1846 aliweza kuoana na James White. James White alikuwa ni mchungaji. Kwa hiyo Ellen G. White aliweza kukaa na James White na hata mume wake alipokufa. Mume wake alikufa Novemba 9 mwaka wa 1881. Mume wake alipokufa walikuwa wameweza kuchapisha vitabu katika mwaka 1849. Hiyo ndio historia ya Ellen G. White kwa kifupi. Mbona mjasema amina?